Rahisi kufanya ushabiki, lakini ndugu zangu, uamuzi utakaofanya kwa dakika moja utakayoitumia tarehe 28 itaamua maisha yako kwa miaka 5. Dakika moja inaamua maisha kwa miaka 5. Uamuzi huu ni muhimu, usiufanyie masihara wala ushabiki. Unapiga kura, unaondoka. Kwa miaka 5 ile kura yako inaamua neema au balaa. Mbunge ni mwakilishi wa watu, anapaswa kuwa na sifa tano zifuatazo. Tano, kwenye mkono hivi. Tano. Unajua hatumchagui Doto kwa sababu tu ni rafiki yetu, lakini nataka tumpime kwa sifa tano hizi ndio zitupeleke kwenda kumpigia kura tarehe 28. Sifa ya kwanza, niseme nisiseme? Lazima mwakilishi wenu awe ni mtu mnayemjua. Doto mnamjua, mnamjua mjui? Sifa ya pili, lazima awe ni mtu anayewajua nyie pia. Doto anawajua hawajui? Sifa ya tatu, nielewe msielewe, lazima awe ni mtu anayejua matatizo mlionayo. Ya kwanza awe ni mtu mnamjua. Ya pili awe ni mtu anawajua. Ya tatu awe ni mtu anayejua shida zenu. Endelea ya nne. Sifa ya nne, awe ni mtu ambaye anajua mahali pa kupata majibu ya matatizo yenu. Hatutaki mbunge ambaye yeye mkilia naye analia. Hapana. Hatutaki mbunge ambaye mkilia yeye anaingia barabarani kuandamana. Hapana. Tunataka mbunge ambaye anajua matatizo yetu, majibu yake yako wapi. Doto anajua. Sifa ya tano ya mwisho, lazima awe ni mtu mwenye uwezo wa kwenda kuchukua majibu ya matatizo yenu. Sasa sifa tano: mnamjua, anawajua, anajua shida zenu, anajua pa kwenda kuchukua majibu, lakini anaweza kwenda kuchukua. Sasa wana Bukombe,
Katika wagombea wote tuliogombea ubunge kwa jimbo hili, mimi ndio pekee niliyofanya kazi yenyewe kwa miaka 5. Na kwa hiyo kwa kuwa nimefanya kazi yenyewe kwa miaka 5, ninyi mnanifahamu vizuri kuliko mnavyonifahamu mimi. Kama ni kazi najifunza kutoka kwenu, kama kuna jambo lolote zuri lililotokea Bukombe tumefanya pamoja mimi na ninyi. Hakuna hata moja ninaweza nikasimama mbele yenu nikajigamba na kusema nimelifanya peke yangu. Hapana, tumelifanya mimi pamoja na ninyi wana Bukombe. Leo imefika tena zamu nyingine ya miaka 5 ya kuja kwenu kuwaombeni ridhaa ya kuchaguliwa ili tukafanye kazi tena kwa miaka mingine 5 kwa mujibu wa katiba. Nimekuja mimi, nimekuja na madiwani wenzangu 17 kutoka kata zote zilizoko wilaya ya Bukombe. Tumekuja ni madiwani wa viti maalum kwa ajili ya kuja kuwaombeni kura zenu. Sasa kwa sababu ukisimama hapa ukaona watu wengi namna hii, unaweza ukajikuta umesahau ya kusema. Mimi ninaogopa nisije nikasahau jambo muhimu lililoleta hapa, na lenyewe ni moja tu. Ninaomba kura zenu niendelee kufanya kazi. Nimekuja kwenu tena kuwaombeni tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa wananchi wote wa Bukombe tukiwakilishwa na wenyeji wetu wa kata ya Uyovu, kwa unyenyekevu mkubwa ninawaombeni tumchague mdogo wetu Kulusanga Inyasi awe diwani wa kata yenu ya Uyovu. Na hapa ninazungumza nikiwa na uzoefu. Nimefanya kazi nikiwa na diwani wa chama kingine.
Ninajua ugumu wa kufanya kazi na diwani msiyozungumza lugha moja. Ukimpigia simu unamwambia kuna jambo tufanye, kesho tuna mkutano, kesho haji kwenye mkutano. Tena hata wananchi hawawezi hata kualikwa. Nimeona mateso ya kuwa na diwani wa upinzani kwa miaka 5. Ikiwa kweli mnataka kunichagua, msinipe mzigo wa kulipa diwani wa chama kingine. Ni mzigo mkubwa mno ndugu zangu, naomba mnitue mzigo huo. Na namna pekee ya kulitua mzigo huo ni kumchagua Inyasi Kulusanga kuwa diwani wa kata hii. Wilaya yetu ya Bukombe, Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa kwenye kutekeleza ilani. Wengi wameeleza hapa. Mheshimiwa Kalemani ameeleza changamoto ya umeme kwenye maeneo mbalimbali. Niliwahi kuambia changamoto tulizonazo zitaondoka moja moja. Zipo ambazo tumeshazimaliza. Bukombe haikuwa hivi, labda kwa mtu ambaye hajawahi kuja Bukombe mwaka 2015 kurudi nyuma. Hatukuwa hivi. Kilele cha kwanza Mheshimiwa Rais alichotufanyia, hata lami ya kutoka Uyovu kwenda Bwanga kwenda Geita haikuwepo miaka 5 iliyopita. Leo ipo kielelezo kingine kwamba Dr. Magufuli anatupenda. Hata shule tulizokuwa nazo, zahanati tulizokuwa nazo, vituo tulivyokuwa navyo vilikuwa duni. Kituo chetu cha afya cha Uyovu kiko hapa, ninyi ni mashahidi. Kilikuwa na hali mbaya sana miaka 5 iliyopita. Mzee huyu ametuletea mamilioni ya fedha, milioni 500 zimemwagwa pale. Leo ukienda pale utafikiri uko kwenye hospitali ya wilaya, na watu wanatibiwa hapa kutoka Bukombe, wanatibiwa hapa kutoka Chato kwa Kalemani, wanatoka Biharamulo wanatibiwa hapa, mpaka Wakakonko wakifika hapa wanasema Makoi Makarasi wanatibiwa hapa kwenye kituo chetu cha afya, kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ametufanyia kazi kubwa. Achilia mbali miradi ya maji, miradi ya maji mikubwa imekuja, na kwa mara ya kwanza tumepata fedha za maji zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya wilaya yetu. Leo ukienda Ushirombo maji yanasambazwa, hapa Uyovu maji yanasambazwa, visima vinachimbwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ya uhakika, barabara zinajengwa, masoko yanajengwa, wananchi wa Bukombe wamechangamka kuimarisha uchumi wao. Maeneo mengine ambayo walikuwa wanafukuzwa kwenye uchimbaji madini kwa sababu kuna mzungu amekaa hapo, ukienda Kerezia Watanzania wa Bukombe wamekuwa wanaangalia dhahabu, ukienda Ikuzi dhahabu zilikuwa zinaangaliwa. Rais Magufuli ametufanyia. Tuamke wote twende tukajipange kwenye mstari tupige kura, na utakaposhika karatasi ya mgombea wa urais utaona mgombea mmoja ametabasamu, baba mwema, baba mwenye mapenzi na Watanzania, baba anayetaka kufanya mamilionea wa Tanzania, atakuwa amekaa kwenye karatasi yako amepati la kijani. Wala usihangaike, chukua kalamu yako, weka tiki kwake. Baadaye utapewa karatasi ya mbunge wa jimbo la Bukombe, usihangaike. Utamwona mgombea ubunge jina lake Doto Mashaka Biteko, atakuwa mweusi kwa rangi. Nenda pale, piga tiki. Baadaye utakwenda kwa Kulusanga, kijana mwenye ngozi laini, nyanda nshebuke kaka msemosi, ukimuona piga tiki. Ukimaliza hivyo nenda nyumbani, subiri matokeo. Mkiacha kwenda kupiga kura, kunyosha mikono hakutoshi.
Nichukue nafasi hii kumwombea kura za mbunge Doto Mashaka Biteko kwa niaba ya chama kama mlivyoahidi, nikiwaangalia katika mikono chama kile yenyewe, lakini pia nimwombea kura kijana.